Kwamba miongoni mwa sababu kubwa zinazopelekea swala zima la wanafunzi kutofanya vizuri katika matokeo yao ya masomo hususan katika kipindi cha mitihani ya taifa ni pamoja na swala zima la utoro. Hayo yamesemwa na mkuu wa wilaya Chake Chake mkoa wa Kusini Pemba, Abdalla Ali Rashid, wakati akizungumza na wazazi pamoja na wanafunzi wa skuli ya Chanja Mjawiri katika hafla ya kuwazawadia zawadi mbalimbali wanafunzi hao ambao wamefanya vizuri katika kipindi cha mwaka 2021 2022.
Swala la utoro, kama kuna adui wa elimu moja ni utoro. Sasa ikiwa wazazi hawatashirikiana na elimu na kamati hii tukaendekeza utoro katika vijana wetu hao, tutaweza kuyasikia tu mafanikio ambayo wenzetu wanayapata.
Kwa upande wake mwalimu mkuu wa skuli hiyo Fakihi Hamadi Omar ametaja mikakati mbalimbali katika kuhakikisha skuli hiyo inaongeza kiwango cha upasishaji kwa miaka inayofuata kwa wanafunzi hao kutoka form 4 hadi form 6 kwa mwaka 2023.
Kwamba tunategemea shule yetu kuibadilisha kutoka ordinary level kuwa advanced level. Tumelikusudia hilo, wazee wapo hapo, wanafunzi wenyewe wapo hapo. Ni kwamba hili ni nia yetu, hiyo ni nia tumeishika katika vifua vyetu na tunajaribu kupambana nayo siku na moja iwe ni Chanya Mjawiri High School.
Mwenyekiti wa kamati ya skuli hiyo Ali Mohamed Chande amewataka wanafunzi kuongeza bidii ya kusoma ili kupata mafanikio makubwa zaidi.
Mliopokea zawadi na mliokuwa hamkupokea zawadi, mujue kusoma ni jukumu lenu na ni lazima kusoma, lakini ndio mafanikio ya maisha yenu. Kwa hivyo tunalolitaka ni jitihada kubwa zaidi ya kusoma.
Akisoma risala mbele ya hadhira hiyo, mwalimu kutoka skuli ya Chanja Mjawiri Mohamed Maalim hakuacha kutaja changamoto mbalimbali ambazo wanakabiliana nazo katika skuli hiyo.
Ukosefu wa maabara ya kisasa kuweza kufanya practical kwa masomo ya science. Mazingira ya skuli sio rafiki kutokana na kuwepo kwa uharibifu wa samani za skuli pamoja na wizi.
Nikiripoti kutoka hapa skuli ya Chanja Mjawiri iliyopo mkoa wa Kusini Pemba, mimi Suleiman Said Ali na hili ni Jicho Letu TV.